Una wewe unatuhudumia nini?
Kuongea. Wewe nyinyi vijana.
Wewe kwa mkuu.
Serikali iko na mkono mrefu.
Orera Ward anaingia sasa. Orera Ward.
Wacha waeke.
Where, before Nuru takes over, let me put some guideline here.
Na chukue namba.
You have a right, the backbencher, you have a right to come at a point on a point of information or to ask a question, genuine question. Otherwise, member, you are protected. Your 4 minutes begins from now. Start.
4 minutes.
Yeah.
Actually, 3.
Haya.
You ameconfuse.
And when Mr. Oria is talking like 10 minutes and me will give me 3 minutes.
Hey, that is not right.
Sikia hiyo English bwana saa hii bwana.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, member. I will add 2. Actually, to make it 6.
Yeah, now it's fine.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Naona hawa vijana wanabishana ati Orengo amekuja na information nzuri sana. James Aggrey Orengo ametengeneza stadium na inafunguliwa next year January tarehe 1.
For the meantime, kidogo. Hapa, panua kikao. Before I bring in the sergeant at arms to deal with you, please panua. The other side, panua bunge kidogo.
Speaker hata is raining.
Panua. Carry on, Mr.
Haya, asante sana Mr. Speaker, nilikuwa sasa niingie kwa mada kidogo na nashukuru members, jana tulifanya uchaguzi na president ni Randere, hiyo kitu ilienda jana na sisi kama wanabunge tulifurahia, tulikuwa na free and fair election. Nashukuru Omosha amesema ya kwamba mambo ya James Orengo. Unajua lazima tujue mambo ya sport lazima iwekwe kipaumbele katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hizi nchi zingine mnaona wana benefit kwa sababu ya sport, wametengeneza stadium ambazo ziko kwa grade 1, standard mzuri. Kwa nini Kenya saa hii wanahangaika kuhost hii kikombe inaitwa aje?
AFCON.
AFCON. Kwa nini wamecombine Kenya, Tanzania na Uganda? Kwa sababu Kenya hatuna kiwanja ambayo iko quality. Hiyo ndio kitu ya kwanza inafaa serikali yetu ya Kenya iangalie viwanja ambazo ziko quality ijenge, ili vijana wetu wale ambao wanajua kusakata kabumbu wapate nafasi ya kusakata kabumbu hapa Kenya na waende nje kusakata kabumbu. Lakini kama kiwanja haitakuwa hapa Kenya, ndio unaona hata timu yetu ya Harambee Star inang'ang'ana kushinda game, kwa sababu akitoka hapo aende mahali kama Germany, wanakuta ile carpet na carpet ya Kenya hazifanani. Mpira inakuja chini chini, unafikiria kusimamisha imeshapita, kwa sababu carpet za hapa Kenya wanachukuanga net, wanaunganisha neti 100 wanatandika kwa kiwanja, ati hiyo ndio carpet, ndio tunachezea mpira. So lazima viwanja ziweke kipaumbele, na tunaona Orengo ameng'ang'ana ile kiwanja ambayo inakuja kufunguliwa tarehe 1. Hata sisi wanabunge
President to be.
Hiyo ni maendeleo.
tumealikwa, bunge ya hapa imealikwa. Nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana mpaka wamesema sisi ndio tunaenda kucheza kart racing. Tumepata nafasi na wewe unapinga Orengo. You are useless.
No, speaker,
Think twice before you talk and
Before you leave.
Member on the
Allow me to put
before you leave.
member on the floor.
allow.
Before you step inside the floor of the house, please respect the floor until I give you an opportunity.
Yeah. Yeah, thank you. Thank
What is it, member?
And don't give her opportunity.
No, no.
you.
Stay there. Stay there.
What is wrong, Mr. Speaker? Allow me to ask him a question.
Stay there. Stay there. What is it, member? On the stay there.
Thank you very much, Mr. Speaker.
What is it?
A point of may I know?
Yes, kind.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Stay there.
No, why should I stay here?
Stay there and ask me question.
Stay there.
Yeah.
Why cannot you stay there?
Member, I will overrule you. I will overrule you.
This is your speaker.
Yeah.
Stay there while you are informing. You are on a point of your
So, Mr.
Lazima uingie ndani.
Speaker,
order, order, order,
Ukiwa hapo usikiki.
Kwani sura yako zimeonekana kwa TV?
almost order, order. Member, member,
Stay there.
Tell him, stay there.
member, member. This is a bicameral house.
Yeah.
You have to respect the orders which is there.
About what?
Respect.
What is it, member of the parliament?
Hey, what is your information?
Stay there. Stay there while you are addressing your issue to the member on the floor.
Sasa hii hapa sisi hatusikii.
Yeah.
thank you very much.
Mr.
Yes, ask.
Speaker, allow.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Yeah.
First, I would like to inform my good friend, Nuru Okanga.
I'm ready to inform me.
I'm not A, I'm E.
Eh.
That is first one.
Eh.
Second one, Mr. Speaker, this young man is coming from Kakamega.
Eh. Kakamega. Yeah.
Who is your governor?
Barasa.
Yes. And now this,
There is Bukhungu in Kakamega County. Do you know there is Bukhungu here?
they,
Member on the floor, member on the floor, give him a humble time To inform.
yeah.
Okay.
Yeah. Mr. Speaker, right now, Mr. Okanga is very happy. Well, us, wananchi wa Siaya.
What is your information, member?
My information is, Mr.
What is your information? And what is your question?
Mr. Okanga, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Okanga should not be happy, Mr. Speaker, Okanga should not be happy because Bunge la Mwananchi Jacaranda has been invited to go to Siaya for those athletics. Nini, nini. Yet the government is forgetting about empowerment of youth. Unasikia? Ule mtu mwenye haja talented kwa kucheza football atasaidika aje?
Aende alime. Aende alime.
Tell me that question.
Mr. Speaker, it is simple. Simple. Kama wewe hauna talent ya mpira, na kuna talent tofauti. Hata talent ya kukula ni talent.
Aenda pande miogo.
Enda ubishane ya kukula. Kama wewe ni mpira, enda ucheze mpira.
Ama kuja ongeleze microphone.
Kama wewe ni mtu, can you keep quiet, Mr.
Member, respect the house.
Nani Tolbaga Nywele Sauce, please?
Respect the house, member. Carry on, mister. You are protected.
Kama wewe unaweza kimbia, enda ukimbie. There is more talent. Sio mambo lazima ucheze mpira. Na Mr. Speaker, for me I'm very happy because bunge la mwananchi limekubaliwa. Tunaenda kukata fundraising, kufungua kiwanja Yanga inapocheza na timu ya huko. Inafaa tushukuru. Sio kila kitu tunapinga tunaonekana wajinga. Kitu mzuri tunapinga, kitu mbaya tunapinga, kitu inakaaje tunapinga. La, mimi nilisema Mr. Speaker, hawa watu ambao wanajifanya walisoma hawa na hawana kazi, warudi shule wasome, ama wakuje niwapee kazi.
Ama wakuje wape kazi.
Thank you, member.
Mpira. And Mr. Speaker, don't take any question.
Thank you.
Don't take any question.
Thank you, Mr.
I'm going to murder direct.
Thank you, thank you, thank you.
Please allow me to speak.
Mr. Speaker, member on the floor, member on the floor,
Yeah.
Waziri Gongwi.
member on the floor, member on the floor, member on the floor.
I'm ready to continue.
Kitu ya kwanza tunaheshimiana sisi wanabunge.
Okay.
Yeah.
I won't be fair nikimnyang'anya.
Okay.
Is on a point of order to inform.
Continue.
Kindly inform.
Can you inform me?
Thank you, Mr. Speaker. What I want to tell Mr. Okanga is this. Okanga, any day, ama any
Pure English. Pure English.
Give him this time, member.
time, if you want to talk,
Any day, any time, ama siku yoyote ama siku yoyote.
we know
Ah, wewe nyamaza, wewe ndio unauliza.
if you, for example, Oria is an learned person, unajua.
Is on a point of order.
But si lazima mtu aende shule.
Pure English.
We are not going to school so that we can be able to get job.
Order, member on the parliament.
Nasikia? We are going to school
Tunaenda shule kukaa, kujua kukaa na
To get knowledge.
to get knowledge.
watu. Knowledge, to get knowledge.
Sasa, the reason why Bwana, listen, be a good listener.
And if I not go to school, you have a reason capacity.
Member, order. Order.
Be a good listener.
Order, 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 order,
Be a good listener.
Okay.
order, member, order, order, order. Order, member.
Be a good listener.
Order, member. Order, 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 order.
Lakini Nuru anakuanga mtu mwingine.
You have been excommunicated away from the parliament. March on.
Mr. Speaker, protect the member.
Order, member. Order, order, members.
Why cannot you protect me, Mr. Speaker?
You are protected. Order, members. Order, members.
And the time is going.
What is it? Inform within 2 seconds, then member on the floor to carry on.
Mimi, what I can tell Mr. Okanga, people are not going to school so that they can be able to get a job.
Yes.
We are going to school so that we can be able to have knowledge, then to know ama how to stay with people in the society.
To have knowledge. To reason.
So, what I can tell you, anytime if you are stepping in our ear, then you are telling people, ati, for you, ati, you was going to school so that you can be able to
Order, member.
Pure English, no Kiswahili here today.
get job, but some people do not have job.
Information taken.
Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Information taken. Information taken.
Information taken.
Haya,
Carry on, member. You are protected.
Mr.
continue English, pure English.
Speaker, Mr. Speaker, Mr.
No Kiswahili here today.
Speaker, protect me, Mr.
You are
Speaker.
Yes.
protected. Order, members.
And Mr.
Order.
Speaker, for information, Mr.
Order, members. Order, members.
Speaker, for information, wenye ndugu yangu Songa Songa ameongea.
Pure English.
Don't be a stupid.
Order, member. Order, member. Order.
Be a learned person.
Order, member. Order, member.
Wenye Songa Songa amesema, mimi najua hatuendi shule ama hatupeleke watoto wetu shule wapate kazi. Tunapeleka watoto shule ama tulienda shule kukaa, kujua kukaa na watu na kureason. Na kuna watu hawajaenda shule lakini akili yao na mwenye ameenda shule, afadhali mwenye hajaenda shule.
Hiyo ni ukweli.
Ako na reason capacity iko juu, network yake iko juu, aerial iko juu.
Thinking.
Lakini zile vitu unaweza kuta mtu wa university anafanya Na venye mtu wa standard 2 anafanya ni vitu mbili tofauti. Kwa hivyo kuna kitu ambayo inaitwa kwa kizungu use common sense.
Thinking oblongata. Thinking oblongata.
Yaani ile kuna akili mara mbili, Mr. Speaker. Kuna akili mara mbili. Kuna akili ya shule na kuna akili ya kuzaliwa.
Wisdom.
Wisdom ya Suleimani.
Member, you have 1 minute to go.
Mr. Speaker, nataka niongelee hii mambo ya Rigathi Gachagua.
1 minute.
Can you give me a chance for speak?
Yes, only 2 minutes.
Mr. Speaker, tunataka tuongee hii motion ya Rigathi Gachagua. Mimi kama Nuru Okanga nilikuwa mtetezi wa Rigathi Gachagua sana, na nikasema mimi kama Nuru Okanga nikaambia Rigathi Gachagua akae kwa hiyo kiti na matako ngapi? Lakini ile kitu Rigathi Gachagua amekuja akanikasirisha ni vitu ngapi? Kitu ya kwanza, juzi amekuwa kwao, kuna mtu ako Mombasa anataka kujua deputy president anaongea nini. Kuna mtu akapa nini hapa kwa Wakamba, kuna Mluya, kuna Mkisii. Rigathi Gachagua anasimama kwa speech yake yote mother tongue, kwanatia nekwega nekoru. Mluya atajua deputy president anaongea nini? Lazima ukuwe deputy president wa Kenya, sio wa kabila moja. Hiyo ndio kitu inafaa nifahamisha hao watu wajue ya kwamba give me a time when I'm talking, listen.
Mr. Speaker, member on the floor, member on the floor, your engagement should be directly to the people, not personal.
Okay, Mr. Speaker, mimi najua Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ako na ukabila, kwa sababu Rigathi Gachagua mmoja, nikafikiria Rigathi Gachagua mmoja, huyu mmoja ndiye alienda Mount Kenya na panga akipasua pombe, akiambia chief, msipokabiliana na pombe nitakata mtu makende hapa.
Do you know the effect of alcohol in the community?
Sawa. Hiyo iko sawa.
Member on the floor, members, members, members,
Please, please listen. Be a listener.
Bwana Okanga,
Be a listener.
members,
do not
Don't control
members,
allow Okanga to mislead us.
me.
members, members, members,
Yes, Okanga is misleading us.
So umeongea yako.
Okanga is very right.
members, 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 member on the floor, member on the floor, member on the floor, I'm giving direction.
Mimi niko na right. When I'm talking, give me a time. When I move on, can you come and speak?
Yes, speak.
If you want to inform the member on the floor, carry up your hand. I decide whether I give you or not.
It's what we are doing.
Or not?
We are doing, Mr.
Member on the floor, will you take the information from the member, the other member from just?
No, no.
He won't take your information, please.
Mimi, I'm continue to speak.
But when me, Mr. Okanga, Mr.
Okay, okay.
Okanga, let me say this.
Okay.
Yes, let me say this. Let me say this.
Kwanza ameongea sana.
Si nyinyi ndio mnafanya.
When you are on a point, when you are a point of information and he has declined, he has a right to decline. But when it's on a point of order, you are is a must to inform you.
Okay, I'm ready to take.
Thank you. Member, can you inform?
Oh, thank you very much for accepting my information.
Gachagua anawapeanga nini?
Mr. Speaker, we normally see Raila Amolo Odinga. When Raila Amolo Odinga goes to Nyanza, he normally speak in which language? Kijaluo. Because anajua very well, anaongea na watu wake. Rigathi Gachagua was in Mount Kenya.
How many minutes?
Unasikia? Alikuwa ana communicate na mother tongue kwa
Wacha aongee.
Member, member,
sababu alikuwa ana
Okay.
member, member, member,
communicate na watu wake.
Can you, Mr.
member. Thank you.
Speaker?
That is a pure truth here, Mr.
Thank you, thank you.
Order, order, order,
Speaker. What
Raila is the opposition leader.
order, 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 order.
Bwana, Mr. Speaker.
The member is on the floor.
This is the second commander in chief of the Republic of Kenya.
Member, the member on the floor.
We.
Order, order, order. Almost what is it? Order, order, order. Almost what is it?
Mr. Speaker, tuache kudanganya, tunaharibia tu Nuru nafasi yake ya kuongea bure.
Ya ukweli.
Juu kuna swali lingine hata ufaa ukuje kuongea mbele ya watu mahali watu.
Wengine wanauliza tu swali ili waonekane kwa kamera.
Raila Amolo Odinga ni nani kwa serikali? Alikuwa nani kwa serikali? Will Deputy President Rigathi Gachagua ni deputy president ya Kenya.
Wa Kenya mzima.
Thank you.
Na alikuwa wapi?
Raila was a prime minister.
Order, order, order.
Raila si amekuwa kwa government.
Members,
Mr. Speaker.
Raila amekuwa kwa government.
wait, order.
Mr. Speaker.
Order, order.
No, bana.
Order, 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 order,
Wacheni amalizane.
order, order, order.
Sasa mnataka kuharibu hii kitu.
Member on the floor.
Mnataka kuharibu.
You, member, order,
Wakiongea tumenyamaza.
Mimi
order, order.
mko tayari kuharibu hii kitu?
Ngoja, ngoja, member.
You've talked, I've given you your chance.
Basi sikia, wachana pia kile watu wanakuwa
Please be disciplined. Wacha malize, mtu mwingine aingie, please.
Wacheni amalize, watu wengine waongee.
Tega sikio usikie watu wanaongea.
Member, you are protected. Carry on and wind up your statement.
Ama unafikiri hizo kizungu mbaya mbaya tunafurahia kusikia?
Mr. Speaker, Raila Odinga tunajua Raila Odinga amekuwa kinara upinzani muda mwingi sana, na Raila Odinga yule najua akishaongea lugha ya mama anaongea na Kiswahili, anakalimani, na ni mara mingi nimemuona akiongea Kijaluo, akimaliza anakalimani na Kiswahili ama Kizungu, kwa sababu baba anajua kuna mtu US anataka kumsikiza. Lakini Rigathi Gachagua alimaliza na lugha ya mama na hakukalimani na akaenda. Namba 2, jana Rigathi Gachagua, sijui mimi ndio bwana
Oh, hata jamaa hata sisi
Overrule, overrule, overrule.
sikia,
Carry on, you are protected.
sijui Mr.
hata hiyo sisi tulikuwa tunafinywa tumbo hiyo sasa hivi.
Speaker, sijui mimi ndio sisikii Kizungu ama sisikii Kiswahili mzuri. Jana Rigathi Gachagua walikuwa wanamuhoji jana, nilifuatilia mahojiano yake yote, nikajua Rigathi Gachagua ni mtu anaweza leta chaos hii Kenya. Rigathi Gachagua alisema yeye kila training ameenda na ako sawa, na akipewa bunduki atafyeka watu hapa nje sana, mwenyewe na mdomo yake.
Na mkono
Alisema akipewa bunduki mkono hawezi, hata mimi hawezi nipiga.
na hapa.
Rigathi Gachagua hawezi, natoboa hiyo tumbo ngumi,
Member on the floor.
Unatembea tumbo gani?
Member, acha interperson.
ako na tumbo kubwa, piga ngumi moja inatoboka.
Member on the floor, wind up your statement.
So Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi leo nikimalizia, wewe sema time utakuja uongee yako.
Yes.
Wewe unafikiri Rigathi ni Ruto?
Mr. Speaker, nataka niseme hivi nikimalizia, please don't be a noisemaker here.
We.
Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker, nikimalizia leo, Cleophas Malala amebeba motion akapeleka kotini kusimamisha impeachment ya Gachagua kesho. Koti ikasongesha mpaka tarehe 10 next month, tarehe 7 next month, na wabunge 300 kwa kauli moja wamekubaliana Gachagua must go. Gachagua must go. Na mimi kama Nuru Okanga, hii tabia ya kusema hatukuguza mlima, au Wakikuyu amekuwa kwa power for long, for 35 years, ni nini hiyo hawajafanikiwa? Sasa hii wanataka.
Ken bwana, umekuja saa hii.
Ah, hiyo ndio speaker.
Ah, ah.